Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wallahu wa qala al-masih ya bani Israil u'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-naru wa ma lidh-dhalimina min ansar. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 72. Allah anasema subhanahu wa ta'ala kuhusiana na Wakristo. Wenyewe wanajiona wako sawa, wacha Mungu sana na wanajikita kwenye ibada, lakini Allah anawaita makafiri kwa sababu ya itikadi yao ambayo si itikadi halali. Laqad kafara alladhina qalu, kwa hakika wamekufuru wale wanaosema inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, hakika ya Allah, au tukizungumza kwa lugha yetu ya Kiswahili, Mungu ni huyu Isa mwana wa Maryam, huyu ndo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika Wakristo wako wenye kuitakidi kwamba Yesu Kristo ndo Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo wenye itikadi hiyo wamekufuru, hata kama hapa duniani wanajitangazia watarithi ufalme wa mbinguni. Mwenye ufalme wa mbinguni hafi, kwa hiyo hawawezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni utabaki na mwenyewe ambaye ndiye mwenye uhai wa kudumu. Wenye itikadi hiyo wamekufuru. Wanasema hivyo, waqala almasihu, hali ya kuwa huyo Masihi mwenyewe, huyo Yesu mwenyewe kasema kuwaambia watu wake kwenye kitabu ambacho kapewa, yamo maagizo hayo. Kasemaje Yesu? Kasema, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, ubudu llaha rabbi wa rabbakum, muabudieni Allah ambaye mimi ndo bwana wangu na nyinyi ndo bwana wenu. Mimi ndo Mola wangu na nyinyi ndo Mola wenu. Haya maneno yako wazi kwenye kitabu chao cha Injili alichopewa huyo Isa. Kawaambia watu, mimi ni mjumbe wa Mola wenu kwenu, muabudieni yeye ambaye mimi ndo bwana wangu na nyinyi ndo bwana wenu. Kasema hivyo Isa, na kwenye Injili ipo. Ndio maana huku nyuma kuna aya tumepita inawaambia watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lastum ala shay'in hatta tuqimu taurata wal injil, msijinasibu kuwa mna dini au mna haki mbele ya Allah. Hamna kitu mpaka muisimamishe Taurati na Injili. Yani muyakubali yote yaliyomo kwenye vitabu vyenu mnavyovikubali, Taurati na Injili, yatakuelekezeni kwenye haki inayokubaliana na Qur'ani. Kama hamjakubali yaliyomo kwenye Taurati na Injili, basi msijisifie kuwa mna dini, msijinasibishie mafanikio. Hamjapatia kama hamjakubaliana na Taurati na Injili. An Ibn Abbas qala, kuna hadithi ameisimulia sahaba Abdullah ibn Abbas kasema hivi: jaa jamaatu min alyahudi ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kilikuja kikundi cha Mayahudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina. Bila shaka viongozi wa Kiyahudi, wanawachuoni wa Kiyahudi walikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalu, walipofika wakasema, alasta tuqirru anna taurata haqqun min indillahi, we Muhammad mwenyewe si unakubali kwamba Taurati ni kitabu cha haki kilichotoka kwa Allah? Qala bala, akasema ndiyo, nakubali Taurati ni kitabu halali cha haki kilichotoka kwa Allah, sipingi chochote kwenye Taurati. Faqalu, hawa wenye kuamini Taurati kama wanavyodai wakasema, fa inna nu'minu biha, basi sisi Taurati inatutosha, tunaiamini Taurati kwa sababu ni kitabu cha haki kinatoka kwa Mola Muumba Allah. Wewe unamkubali na kitabu chake unakikubali. Kwa hiyo sisi tumetosheka na Taurati, tunaiamini Taurati. Wala nu'minu bima adaha, hatutaamini chengine zaidi ya Taurati yetu tu. Kama ni kitabu halali kinatutosha. Kwa hiyo usifosi tukubaliane na wewe, tukubali kitabu chako, inatutosha Taurati madam ni kitabu halali. Fa anzala Allahu, ndo maana Allah akateremsha hii aya, qul ya ahlal kitabi, waambie enyi watu wa kitabu, lastum ala shay, hamna dini yoyote mbele ya Allah, hamna haki ya kujinasibia dini mbele ya Allah, hatta tuqimu taurata wal injila wama unzila ilaikum min rabbikum, mpaka mvikubali vitabu vyote, Taurati, Injil na hiki kitabu cha sasa ambacho kimeteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu. Mola huyo huyo aliyeleta Taurati ndo huyo huyo baadaye kaamua alete Injil, na ndo huyo huyo sasa kaamua alete Qur'ani. Ana maana yake. Kwa hiyo kusema tunakikubali kile, hichi na hichi tunakataa, hamko sawa, kwa sababu hicho mnachokikubali kimekuelekezeni muyakubali na yatakayokuja baada yake. Sasa kama mnayakataa maagizo yapo kwenye hicho mnachosema mmekiamini, basi hata na hicho pia hamjakiamini. Hamna kitu mpaka mkubaliane na maagizo yote yaliyomo kwenye Taurati na Injili. Wama unzila ilaikum min rabbikum, pamoja na haya maagizo ya sasa ambayo mmeteremshiwa na nyinyi yanawahusu kutoka kwa Mola wenu. Hapa kwenye aya yetu hii ya leo, Allah anaongea zaidi na Wakristo baada ya hizo za nyuma kuzungumza zaidi na Wayahudi. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, kwa hakika wamekufuru wale wenye itikadi na wanaosema kwamba Isa mwana wa Maryam ndo Mungu mwenyewe. Laqad kafara, kwa hakika wamekufuru, alladhina qalu, wale wanaosema, inna Allaha, hakika ya Allah. Tukizungumza Allah Mola muumba, huwa almasihu ibn Maryam, ndo huyu Yesu mwana wa Maryam, ndo Allah mwenyewe huyu. Kwa hiyo wako watu katika ardhi hii ndo itikadi yao, Watazungumzaje hili walihusishe na Isa? Waqala almasihu, hali ya kuwa huyo Masihi mwenyewe kasema, ya bani Israil, enyi wana wa Israili, ubudu llaha rabbi wa rabbakum, acheni kushirikisha, muabudieni Allah Mola mmoja ambaye ndo Bwana wangu na Bwana wenu, ndo Mola wangu na ndiye Mola wenu, muabudie Mola mmoja, kwa sababu innahu man yushrik billahi, hakika ya mtu mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mtu huyo Allah keshamuharamishia pepo yake, haingii peponi. Wa ma'wahu naru, na kama haendi peponi mafikio yake yatakuwa ni motoni, ataenda motoni. Wa ma lidhalimina min ansar, na watu waliodhulumu nafsi zao hapa duniani wakishahukumiwa huko mbele ya Allah hawatopata wa kuwanusuru. Hapa unafanya unayoyafanya kwa amri, una wakubwa zako, wana mipango yao, wana sera zao, wana ilani zao, we unawatumikia watu. Lakini siku Allah akikuhukumu kwamba umemwasi, waliokutuma hapa duniani hawawezi kukunusuru. Hakuna atakayekuwa na ujasiri wa kumkabili Allah akamwambia huyu usimwadhibu, alichokifanya alikuwa yuko sawa, kwa sababu alienda na taratibu zetu, hajakosea. Wewe na waliokutuma, wewe na uliowapenda, mnaenda pamoja kwenye adhabu, kwa sababu hamkumheshimu muumba wenu, mmekosea. Aya inayofuata Allah akasema, laqad kafara alladhina qalu, pia wamekufuru wale ambao wanasema inna Allaha thalithu thalathatin, hakika ya Allah ni nafsi moja katika nafsi tatu. Allahu thalithu thalathatin, Allah ni nafsi ya tatu katika nafsi tatu. Yani wanaamini utatu mtakatifu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hawa wote ni kitu kimoja. Wenye kuamini hivyo pia wamekufuru. Allah anasema kwenye Qur'an, wama min ilahin illa ilahun wahidun, hapana Mungu mwingine wala nafsi zilizogawanyika. Mungu ni yule yule mmoja tu. Allah ni mmoja, Mola mmoja peke yake. Wa illam yantahu amma yaquluna, kama hawatakoma, hawataacha haya maneno yao wanayoyasema, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim, wallahi itawapata watakaokataa katika hao. Ujumbe ndo huu umeshafika, watakaoukataa ujumbe huu itawapata adhabu mbaya yenye kuuma. Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu, hivi mpaka sasa hawajataka kutubu hawa kwa Allah, eh? Wakamuomba msamaha kwa walioyafanya. Wallahu ghafurur rahim, hali ya kuwa Allah ni mwenye kusamehe kama watakubaliana naye hapa duniani, hata kama walishafanya jeuri kwa muda mrefu, wamalizie vizuri, watubu na waombe msamaha. Afala yatubuna ila Allahi, hivi hawa watu hawataki kutubia kwa Allah, wayastaghfirunahu, na wakamuomba msamaha kwa haya walioyafanya. Wallahu ghafurur rahim, hali ya kuwa Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun, huyu Masihi mwana wa Maryamu Yesu Kristo si zaidi ya kuwa yeye ni mtume, katumwa kama walivyotumwa mitume wengine. Rasulun min Allah, ni mtume kutoka kwa Allah. Qad khalat min qablihi rusul, kabla yake wameshatumwa mitume wengi tu kuja kufikisha ujumbe wa Mola wao kwa watu, na Isa ni miongoni mwao, kama walivyoambiwa masahaba Madina. Wameambiwa wama Muhammadun illa rasulun, Muhammad si zaidi ya kuwa ni mtume tu. Kad khalat min qablihi rusul, kabla yake wameshapita mitume wengi akiwemo Isa, Musa na wengineo. Afa in mata au kutila, sasa tuseme akifa Muhammad kifo cha kawaida, Au kutila, au akiuawa na maadui zake, inqalabtum ila aqabikum, nyinyi mtaona dini ndo imekushia hapo, kwa sababu huyo mwenye dini kafa. Huyu ni mjumbe tu na ujumbe ushafika. Akifa yeye, nyinyi ndo mtauacha ujumbe kwa sababu aliyeuleta kafa. Kazi itaendelea. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, atakayekufuru baada ya kufa kwa mjumbe hajamdhuru Allah chochote, anajidhuru mwenyewe. Kwa hiyo ni maelezo ambayo yanafanana. Mal masihu ibn Maryam, hajawa huyu Masihi mwana wa Maryam ila rasulun, isipokuwa ni mjumbe wa Allah. Kuna ujumbe katumwa aufikishe kwenu. Kad khalat min qablihi rusul, kabla yake wameshapita mitume wengi, wako waliotumwa kama alivyotumwa yeye, alete ujumbe wa Mola wake kwa watu. Wa ummuhu siddiqa, na mama yake Isa ni mkweli, alinyooka katika dini na kamwabudu Mola wake. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, na katika watu wema walionyooka katika imani ni Maryam mtoto wa Imran. Alijihifadhi na matumizi mabaya ya utupu wake, hakufanya makosa kama wanavyomsingizia Mayahudi. Wanasema kachepuka, kapata mtoto nje ya ndoa, kazaa ujari. Mayahudi wanamtukana mama yake Isa. Allah kamtakasa na hilo. Anasema wa ummuhu siddiqa, mama yake Isa ni mwanamke aliyenyooka, alikuwa fahamu kwenye imani yake, hajafanya makosa. Kana yaakulani taama, huyo Isa na mama yake walikuwa wanakula chakula. Ni lugha hiyo ya kinaya kwa mwenye kufahamu, maana Wakristo wanamwabudu Isa na wanamwabudu mama yake Isa. Kuna sala inaitwa sala ya Maria. Oh, Maria mama wa Mungu. Hey, mama wa Mungu, yani Mungu ana mama yake naye. Yesu Mungu. Kwa hiyo na mama yake ana heshima yake, mama wa Mungu. Yani wanakoroga tu, wanakoroga tu. Huyu mama yake alikuwa akanyooka kwenye maisha ya ibada, ni mtu wa kheri, anasifika kabisa. Wa Maryam ibnata Imrana, na katika watu wa kupigiwa mfano katika iman ni Maryam mtoto wa kike wa Imran, allati ahsanat farjaha, ambaye kahifadhi utupu wake na matumizi mabaya. Alikuwa ni mwema kabisa, mcha Mungu. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, na alikuwa ana practice maneno yaliyomo kwenye kitabu cha Mola wake. Maneno ya Mola wake kayasadikisha kwa vitendo, na yaliyomo katika kitabu kayatekelezea haki yake. Wakanat min alqanitin, na Maryam alikuwa ni katika watu walio katika orodha ya waliotangulia mbele katika utiifu kwenye ibada za Mola wao. Ana kiwango kizuri cha taa. Kanat min alqanitin, wala haikusemwa kanat min alqanitati. Alikuwa katika orodha ya wanawake waliofanikiwa. Asema wakanat min alqanitin, jumla ya watu wenye rekodi nzuri ya kiibada kwa Mola wao, wanaume na wanawake, Maryam yuko mbele. Alikuwa yuko vizuri, lakini kuwa kwake yeye vizuri, msimpaishe mpaka mkamweka kwenye cheo asichostahiki, mkamfanya na yeye ana sehemu katika uungu, kazaa Mungu, kafanya hivi. Hiyo sio fair, hamko sawa kwa hilo. Kwa hiyo Allah anatuambia mal masihu ibn Maryama illa rasulun, Masihi mwana wa Maryamu hakuwa zaidi ya mtume wa Mungu. Kad khalat min qablihi rusul, kabla yake walishakuja mitume wengi, walipewa kazi kama aliyopewa yeye. Wa ummuhu siddiqatun, na mama yake alinyooka, alikuwa ni mkweli kwenye imani na kaishi vizuri kwenye maisha ya ibada. Kana yakulani taama, wawili hawa Isa na mama yake Walikuwa ni binadamu wa kawaida, wanakula chakula na result ya kwenda chakula, ya kula chakula wanakwenda haja. Mtawahitaji miungu? Allah akasema kwa fupi tu, kana yaakulani taama, walikuwa wanasikia njaa na wanakula chakula, na anayekwenda chakula basi huwa na ile ile athari ya mwenye kula chakula, anakwenda haja. Unzur kaifa nubayinu lahumul ayat, angalia hawa watu tunavyowadadavulia aya zetu, tunawachambulia kila kitu kiko wazi, wana uwezo wa kuona black and white. Angalia tunavyowafafanulia vitu, tunavyowapigia mifano. Thumma nzur anna yufakun, halafu uangalie wanapotoshwaje. Kwa nini wapotoshwa na ni watu wenye akili zao timamu? Kwa hiyo tunasoma kuanzia hapo leo. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibnu Maryam, kwa hakika hawajapatia, wamekufuru wale ambao wanasema hakika ya Allah ndo huyo Isa mwana wa Maryam. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam. Qala Abu Suudi, mwanawachuoni Abu Suudi kwenye aya hii kasema, hadha sharuun fi tafsili qabaiha an-nasara, huu ni mchanganuo wa kuchanganua makosa makubwa zaidi, mabaya zaidi walionayo Wakristo kwenye itikadi yao, kwenye imani yao ya dini. Wa ibtalu aqwalihim, na hii aliyoiweka hapa Allah ni kuzibatilisha zile kauli zao ambazo kwa mujibu wa imani yao ndizo zenye nguvu, ndo misingi ya dini yao. Allah anazibatilisha. Tafsilu qabaihi nasara ni uchanganuzi wa makosa maovu walionayo Wakristo mbele ya Allah. Wa ibtalu aqwalihim alfasida, na maneno haya kwenye aya hii Allah ameyaweka ili kubatilisha zile kauli zao mbovu. Wana maneno mabovu mabovu, wanasema Mungu kazaliwa tangu lini? Ana mama yake Mungu. Na mseme kwamba anapatikana mama wa Mungu miongoni mwenu, si kauli sahihi. Kwa hiyo aya hii inaonyesha itikadi mbaya walionayo na kauli mbovu wanazozisema upande wa dini. Baada tafsili qabaiha alyahudi, baada ya Allah kutuchanganulia maovu ya Wayahudi kwenye imani yao, sasa anatuchanganulia maovu ya Wakristo kwenye imani yao. Wa haulai alladhina qalu, na hawa wanaozungumzwa hapa ni wale wanaosema inna Maryama waladat ilahan, Maryam kazaa Mungu, Maryam ni mama wa Mungu. Mungu gani aliozaliwa na mwanamke anayejulikanwa, mwanamke ambaye naye kazaliwa na wazee wake? Aliyezaliwa huwa anafanana na analandana na nasabu ya wazazi wake. Ina maana familia hiyo ya Imrani ndo familia ya Mungu? Si kauli sahihi. Kwa hiyo wanaosema inna Maryama waladat ilahan, hakika Maryam amezaa Mungu, humul Yaqubiyya, katika yale matapo ya wana wa Israel liko tapo linaloitwa al-Yaqubiyya, ndo waliokuwa na itikadi hiyo. Zaamu anna Allah Ta'ala, wamedai kwamba hakika ya Allah mtukufu halla fi dhati Isa, alijifanya katika sura ya binadamu, ndo akaja akajiweka kwenye ile dhati ya Isa, watahada bihi, akajileta katika ulimwengu kwa sura ya binadamu. Sio eneo na maneno ya ajabu ajabu, anasema Mungu aliupenda ulimwengu, sijui akajifanya hivi na hivi, hata sijayahifadhi vizuri. Lakini wako wenye itikadi hiyo.
Kwamba aliona ni jambo la busara ajilete yeye mwenyewe katika ulimwengu kama binadamu, au wawe kwa ajili ya kukomboa dhambi ya viumbe wake. Kwa hiyo yeye aje auawe, wasalimike wengine, kwa sababu anawapenda sana. Kwa msingi upi akiuawa yeye hawa watasalimika? Haijulikani. Alimradi ni mchanganyiko wa mambo tu. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira, Allah ni mtukufu sana, hafanani na misemo hiyo, misemo ya jeuri iliyopitiliza, ni matusi kabisa Allah kumfananisha na idea kama hizo. Wanasema kwamba Mungu ndo huyu Yesu mwenyewe, huyu ndo Allah. Wanasema hivyo hali ya kuwa kwenye Injili na ni kitabu wanachokiamini kuna maneno tofauti na hayo. Waqala almasihu, Masihi amesema, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, ubudu llaha rabbi wa rabbakum, hampaswi kufanya ushirikina, munalazimika mumwabudu Allah peke yake, na Allah ndiye Mola wangu na Mola wenu. Mimi na nyinyi ni sawa mbele ya muumba wetu. Kilichozidi nimepewa message nifikishe kwenu. Kwa hiyo mimi na nyinyi tunapaswa kumwabudu Mola wetu, muumba wetu. Ana abdu mithlukum, mimi ni mja kama nyinyi, ni kiumbe kama nyinyi. Faabudu khaliqi wa khaliqakum. Masala ya ibada hufanyiwa muumba ambaye ni muumba aliyeniumba mimi na ndiye aliyekuumbeni nyinyi. Msiabudie visivyofaa kuabudiwa. Faabudu khaliqi, muabudieni aliyeniumba mimi, wa khaliqakum, na aliyewaumba nyinyi. Aliyeumba ndo mwenye haki ya kuabudiwa. Alladhi, huyu aliyeumba ni yule ambaye yadhullu lahu kulla shay'in wa yakhda'u lahu, kila kitu kilichoumbwa kinajidhalilisha kwa muumbaji wake na kinanyenyekea. Kullu maujudin, katika kila kilichopo ulimwenguni kinajifahamu, mimi nimeletwa, ni kiumbe, nimevumbuliwa. Kwa hiyo kina mawasiliano na mahusiano na muumba wake au mvumbuzi wake. Na nyinyi ni binadamu, mmepewa akili, mnastahiki zaidi kumjua muumba wenu. Visivyo na akili pia vinajua kwamba vimeumbwa na vinamfahamu muumba wao. Seuze nyinyi tena mliopewa akili, acheni shirki, muabudieni Allah peke yake ambaye ndo Mola wangu na Mola wenu, kaniumba mimi na kakuumbeni na nyinyi. Qala Ibn Kathiri, mwanawachuoni Ibn Kathiri kwenye aya hii amesema, kana awwalu kalimatin nataqa biha, hili lilikuwa ni neno la mwanzo alilolitamka Isa. Si tunaambiwa kwamba alisema akiwa mdogo? Kwa hiyo kana awwalu kalimatin nataqa biha wa huwa saghirun. Ibn Kathiri anasema maneno haya ndo ya mwanzo aliyoyatamka Isa alipokuwa mdogo, pale mama yake alipoanza kushambuliwa na wazee wake. Ndo utovu wa adabu gani umetufanyia huu? Unajidai kujitenga kwenye nyumba ya ibada, kumbe una mambo yako. Sasa unakuja kutufedhehi namna hii. We dada wa Haruna, baba yako hakuwa malaya, mama yako hakuwa malaya, umepata wapi tabia hii? Akaashiria kwa mtoto, maswali yenu muulizeni huyu. Wakamwambia, kaifa yukallimu man kana fil mahdi sabia, atasemaje na sisi kitoto kichanga kiko kwenye ubeleko? Kitoto kichanga ndo kikaanza kumtetea mama yake, kikasema maneno kwa lugha fasaha, sio yale maneno ya kichanga isiyoeleweka, yani ni lugha safi anayoongea mtu akafahamika. Kasema Isa tangu mdogo. Kwa hiyo kasema maneno yaliyonyooka kama haya Ibn Kathiri anavyotuambia. Anqala, alisema Isa, inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya, mimi ni mja wa Allah kama nyinyi, na Allah amenipa kitabu, nina hadhi maalum ya kuwa ni mjumbe kwenu. Allah amenipa kitabu, kanijalia mimi kuwa ni nabii kwenu.
Maneno yamenyooka, wanasema watu wa mjini, yameenda shule. Hakusema maneno ya kichangachanga, kaongea maneno safi kabisa yanayofahamika mbele ya watu. Walam yakul inni ana Allah, hakusema mimi ndo Allah mwenyewe. Sasa haya mmeyavumbua wapi? Na tangu alipokuja, tangu uchanga wake kakufahamisheni maneno safi. Haya tena mmeyatoa toa wapi jamaa? Kupenda huku kupenda gani kuliko pitiliza mipaka mpaka mlichokipenda mkakiweka pasipostahiki kuwekwa? Hakusema mimi ndo Mungu, kasema inni abdullah, mimi ni mja wa Allah, ni kiumbe wa Allah kama nyinyi. Wala ibnullahi, wala hakusema mimi ndo mtoto wa Allah, baba yangu ndo Allah, kwa hiyo mimi nimeletwa na baba yangu muniabudie pamoja na yeye. Hakusema hivyo, bal qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Kasema tangu udogo wake, mimi ni kiumbe wa Allah, mimi ni mja wa Allah, amenipa kitabu cha mwongozo kwenu na kanijalia niwe ni nabii. Kisichofahamika hapa kipi? Waqala al-Qurtubi, na Qurtubi amesema radda Allahu alaihim, Allah amewaradi wa Kristo manasara. Dhalika, maneno yao hayo wanayosema ya uzushi, bihujjatin qati'atin mimma yuqirruna bihi, kawajibu wa Kristo kwa hoja inayokinaisha katika akili kwenye mambo ambayo wao wenyewe wanayakiri, wanayakubali. Allah kawasemesha kwa lugha ambayo wao wenyewe hawawezi kupinga. Faqala, akasema, waqala almasihu, Isa kasema. Si tukiambiwa Muhammad kasema tunajua kasema wapi. Tukiambiwa Allah kasema tunajua kasema wapi. Hajafanya mkutano wa hadhara hapa duniani Allah. Kwa hiyo waqala almasihu, wanachanganyikiwa vipi watu hawa hali ya kuwa kama wanamuamini Masihi na kama wanaamini kitabu alichokuja nacho Masihi, hicho alichotangaza mapema, atani alkitaba, katika kitabu chao mbona Masihi kasema ya bani Israil, enyi wana wa Israil, ubudu llaha rabbi wa rabbakum, muabudieni Allah ambaye ndiyo bwana wangu na bwana wenu, bimaana Mola wangu na nyinyi ndo Mola wenu. Yako kitabuni. Kwa nini wachanganyikiwe? Waje na idea mpya na statement mpya. Fa idha kana almasihu yaqulu ya Rab, katika maombi yake wanamnukuu wenyewe kwamba Masihi alikuwa anasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Hasa yeye Mola, Mola wake yeye tena yupi anayemuita? Wa ya Allah, mara nyingine anasema ya Allah, lakini lugha ni nyingi duniani. Wao wananukuu kwa lugha aliyokuwa anaongea Nabii Isa Siriania, sema Eloi Eloi, ndio sawa sawa sawa, sema ya Allah ya Allah. Wengine husema Allah kama Wapakistani, Wahindi hawaitamki ile lafdhul jalala kwa uzito. Sasa amesema hivi Isa, maneno haya kwenye kitabu chao yamo, wanapotoka vipi? Fakaifa yad'u nafsahu am kaifa yasaluha, inakuwaje Mungu ajiombe mwenyewe, ajiite mwenyewe, e mie we nisaidie, e mie, inakuja itakuwaje ajiombe mwenyewe? Haingii akilini. Hadha muhalun, hili jambo ni muhali. Kitabu wanacho lakini hawakielewi, huchukua tu kwa pani pambo, hata hawasomi chochote kilichoandikwa humo. Amesema Isa kwenye kitabu chake, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, acheni shirki kwa sababu yoyote anayemshirikisha Allah basi Allah kishamuharamishia pepo yake. Haingii peponi mtu mshirikina, mtu mwenye kumshirikisha Allah Analifanya jambo la Allah akaliweka mahala pasipo stahiki, akasema hapa pia ni pa Allah. Usichanganye mambo. Innahu, amesema Isa, hakika man yushrik billahi, yoyote atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu, basi Allah atakuwa kesha haramisha alaihi, kwa mtu huyo, aljannata, kesha muharamishia pepo yake. Huendi peponi ukimshirikisha Allah. Man ya'taqidu bi uluhiyyati ghairi llahi, mtu yoyote anayeuweka uungu zaidi ya kwa Allah mwenyewe, akakiita chengine chochote ni Mungu kisichokuwa Mungu, falan yadkhula aljannata abadan, mtu huyo haingii peponi kamwe. Liannaha daru almuwahidina, kwa sababu pepo ni nyumba watakayokwenda kukaa waliotambua upweke wa Allah, waliompwekesha Allah, waliomwabudu Allah peke yake, ndo wanaingia peponi. We kila kitu kwako Mungu tu, kila kitu we kwako we Mungu tu, huwezi kuingia peponi. Na kama hukupata fursa ya kwenda peponi, wa ma'wahu nar, kama hakwenda peponi mtu huyo, basi mafikio yake yatakuwa ni motoni. Kuna nyumba mbili tu, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa alladhi kana qabla almauti yabniha, illa allati kana qabla almauti yabniha. Hakuna nyumba ambayo mtu atakwenda kuiishi baada ya kufa kwake, ila nyumba ile ile ambayo alikuwa hapa duniani anaijenga mwenyewe, anaitayarisha mwenyewe kabla ya mauti yake. Hivi ulivyo unavyoishi sasa hivi hapa ndo unajitengenezea mwenyewe pa kufikia huko baada ya kuondoka hapa, kwa haya unayoyafanya. La dara lilmar'i, hakuna nyumba huko ya kukaa mtu, baada almauti yaskunuha, ambayo baada ya mauti akifa hapa atakwenda kuikaa, illa allati, isipokuwa nyumba ambayo kana qabla almauti yabniha, yeye mwenyewe ndo alikuwa anaijenga hapa, anaiandaa hapa kabla hajafikwa na mauti. Haya unayoyafanya ndani ya usiku na mchana wako ndiyo matayarisho ya akhera yako. Fa in banaha bikhairin, kama mtu akhera yake kaijenga kwa kheri, taba maskanuhu, makazi yake huko yatakuwa mazuri. Wa in banaha bisharrin, na kama mtu kajenga nyumba yake ya akhera kwa shari, khaba baniha, aliyejenga nyumba mbaya atakuwa hana makazi. Maana hukuti nyumba, hukuti pa kufikia pazuri. Kwa hiyo akhera yako na nyumba yako ya milele hapa sasa hivi ndo unaiandaa. Ukiijenga vizuri utakuwa na jumba la fahari la kwenda kukaa. Ukiharibu utakwenda huko huna pa kufikia, lakini hukosi pa kukaa, unakaa motoni tu. Innahu man yushrik billahi, hakika ya mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemharamishia pepo mtu mshirikina. Man ya'taqidu bi uluhiyyati ghairi llahi, mtu yoyote anayeitakidi uungu zaidi ya kwa Allah, falan yadkhula aljannata abadan, haingii katu peponi mtu huyo. Liannaha darul muwahhidin, kwa sababu pepo ni nyumba ya waliompwekesha Allah, ya waliomwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha. Wa ma'wahu naru, na aliyekosa nyumba ya peponi mafikio yake yatakuwa ni moto. Ai masiruhu naru jahannam, mahala pake pa kufikia itakuwa ni kwenye moto wa jahannam. Wama lidhalimina min ansar, na watu wanaodhulumu nafsi zao hapa duniani hawatopata mtetezi huko mbele ya safari. Ukihukumiwa huko huko hatiani, huwezi kupata yoyote wa kukunusuru na adhabu. Yani fala nasira wala munqidha lahu, hana wa kumsevu wala wa kumsalimisha kwenye adhabu ya Allah, min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Allah. Ukiyakanyaga madhara yake yatarudi kwako mwenyewe na hutokuwa na wa kumlaumu. Ukijitahidi, ukijituma kujiandalia mazingira mazuri, hakuna mtu wa kukutoa kwenye mazuri yako. Huko hakuna vishawishi, huko hakuna watu wale wa kuharibu michongo.
Hayo yanafanyika hapa hapa tu. Laqad kafara alladhina qalu, pia wamekufuru wale ambao wanasema inna Allaha thalithu thalathatin, Allah ni moja katika nafsi tatu za Mungu. Wanaongea utatu mtakatifu wamekufuru kwa mujibu wa Qur'ani, lakini ndo hii aya laqad kafara, kwa hakika wamekufuru, hawajafanya haki. Alladhina qalu, wale wanaosema inna Allaha thalithu thalathatin, Allah ni moja kati ya nafsi tatu za Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu Baba, labda ndo atakuwa Allah. Kuna nafsi ya Mungu Mwana, ndo nafsi ya Yesu hiyo, na kuna nafsi ya Roho Mtakatifu ni malaika Jibril aliyekuwa anachukua ujumbe kutoka kwa Allah akaleta kwa wajumbe wa duniani. Wamewafanya ni nafsi moja, wamefanya ni Mungu mmoja lakini mwenye nafsi tatu. Wenye itikadi hiyo wamekufuru kwa mujibu wa Qur'ani. Aya ndo hii. Ai, maana yake qalu ahadu thalathatin, Allah ni mmoja katika nafsi tatu. Ahadu thalathati aliha, ni mmoja katika wale waungu watatu walio kwenye nafsi moja, au ni moja katika yule Mungu ambaye ana nafsi tatu. Kwa hiyo Allah ni nafsi moja katika hizo tatu. Qalu inna Allaha, wanasema wengine hakika ya huyu Allah thalithu thalatha, yumo kwenye nafsi moja katika zile tatu za Mungu. Mungu mmoja wanasema, lakini ana nafsi tatu. Mmeipata wapi hii? Wa hadha qawlu firqatin minan nasara, hii ni kauli ya tapo jengine la Wakristo. Wenye itikadi hii ni wengine. Yusammuna, wanaitwa Wakristo hawa Anusturiya, wanaitwa Nusturia, wale wanaitwa Yaqubia. Yesu ndo Mungu mkuu na mwokozi wetu. Hawa wanaitwa Nusturia, au pia wanaitwa Malkania kwa Kiarabu, wanaitwa Malkania. Alqailina bitathlithi, hawa ndio wavumbuzi wa hii kauli ya utatu mtakatifu. Wahum yaquluna, hawa wanasema innal ilahiyya mushtarika, huu ungu huu ni share, yani mna hisa tatu baina Allahi, baina ya Allah, wa Isa na Yesu, wa Maryam na Maryamu. Wengine ndo wanasema hivyo, Allah na Isa na Maryam. Wa kullu wahidin min haulai ilahun, na kila mmoja katika hawa ni Mungu. Kwa hiyo Allah ni Mungu, Isa ni Mungu na Maryam ni Mungu. Wengine waliomuondosha Maryam wakampachika Roho Mtakatifu. Unaona? Hawa wanasema uungu una hisa tatu zimeshirikiana, zimechanganyika pamoja, baina Allahi, baina ya Allah, wa Isa wa Maryam, na Isa na Maryam. Sasa sijui wametengeneza mahusiano gani baina ya Allah na Maryam, halafu pakazaliwa Isa hapo. Maana Isa ni mwana wa Maryam na Isa ni mtoto wa Allah. Sijui wameyajenga jenga vipi, wakaja na idea zao hizo. Shaitan sawala lahum, shaitani ndo kawapambia. Wa kullu wahidin min haulai ilahun, kila mmoja katika hawa watatu ni Mungu. Walihadha, na kwa sababu hiyo, ishtahara qauluhum, ndo ikawa imeenea, ni mashuhuri kauli yao, al-abu wal-ibnu wa ruhul qudus, ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Chanzo ni hicho. Nani muasisi? Shaitani ndo atakuwa kawapambia. Wama min ilahin illa ilahun wahidun, Wanajitangazia hisa kwenye uungu hali ya kuwa inajulikana tangu huko zamani. Mungu ni mmoja tu. Wama min ilahin, hapana mola mwingine yoyote katika ulimwengu huu illa ilahun wahidun, isipokuwa mola mmoja tu peke yake. Vilivyobaki vyote ni viumbe vyake, kaumba yeye. Kwa hiyo hana mashirikiano na chochote katika alivyoviumba. Mungu ni mmoja peke yake, hakuzaa, hakuzaliwa, hana nasabu. Yani walhalu annahu laysa fil wujudi ilahun illa ilahun wahidun, katika ulimwengu huu mbinguni na ardhini hapana anayestahiki kuitwa mola ila mola mmoja tu. Mausufun bilwahdaniya, anasifika kwa upweke, yuko peke yake. La ilaha maahu wala ilaha ghairuhu, hapana mola pamoja naye kwamba wanashirikiana, wala huwezi kusema Allah siye Mungu lakini yuko Mungu mwingine, huwezi kusema kitu kama hicho. Mutaalin, Allah ametukuka, yuko juu kuliko chengine chochote katika ulimwengu huu. Anil mathili wan nadhiri, ametakasika, hastahiki kuwa na sifa ya kuwa kuna anayefanana naye au kuna mwenza wanayeshirikiana kwenye majukumu. Laisa lahu nadhirun, hakuna yoyote ambaye ana mashirikiano naye kwenye mambo ya uungu, wala mathilun, wala hakuna yoyote ambaye kafanana naye kwenye physical appearance, kwamba Allah ni kama fulani au kitu fulani ndo kama Allah. Hakuna hicho kitu. Allah ni mmoja peke yake. Wanamtangazia utatu hali ya kuwa yeye ni mmoja peke yake. Wa in lam yantahu amma yaquluna, kama hawataacha kauli zao hizi, yani wakome hapa hapa duniani kuzitamka na wasiwe na imani hiyo nyoyoni mwao. Wa in lam yantahu, kama hawatakoma, hawataacha, amma yaquluna, wakatengana na haya wanayoyasema, wakajua hayafai. Yani maana yake wa in lam yakufu anil qawli bitathlisi, kama hawakujizuia kutamka matamshi ya utatu mtakatifu, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Ujumbe huu ushawafikia, watakaoukataa ujumbe huu itawapata adhabu inayouma. Mtu akafa na utatu wake mtakatifu anaenda pabaya, lakini hapa duniani juu ya mgongo wa ardhi haoni, mpaka saa ya mauti roho inachukuliwa, kila mtu pale ana realize makosa yake, anajua kumbe nilikosea. Kwa sasa hawafahamu, kila mmoja akashikilia msimamo wake, lakini mtu yoyote roho ikichukuliwa anaona reality, lakini hawezi tena kufanya marekebisho. Marekebisho hayafanye yuhai. Soma, jitume, zingatia, fikiri. Sio unashabikia shabikia mambo tu kwa sababu mna maslahi yanayokuweka mjini. Jipende, tunakokwenda kugumu. Kama hawatakoma na mambo haya ya ushirikina, halafu ni dharau na matusi kwa Allah, watapatwa na adhabu inayouma. La yamassannahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watapatwa na adhabu inayouma duniani na akhira. Kuna punishments ndogo ndogo Allah huwapa watu duniani ili wazinduke, lakini wengine hawazinduki mpaka wanaona ukweli, ndo wanasema rabbi rjiuni, wanaambiwa haiwezekani. Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu, hivi hawa watu hawatubii makosa yao haya kwa Allah na wakamuomba msamaha? Afala yatubuna ila Allahi, kwa nini hawatubii kwa Allah? Wayastaghfirunahu, na wakamuomba msamaha kwa mistakes walizofanya. Alistifhamu litawbihi, swali Allah kauliza, afala yastaghfiruna, afala yatubuna, kama anauliza swali, kwa nini hawatubu? Swali hili litaubihi ni kuwabeza, yani hawatumii akili hata kidogo, wanasoma lakini hawaelewi masomo. Afala yantahun, kwa nini hawakomi? Antilka alaqaida azaifa, wakaachana na hizo itikadi potofu.
Itikadi zilizopinda. Kwa nini hawakomi wakaacha haya mambo ya ajabu ajabu? Ukweli upo mbele ya macho yao, kwa nini hawakubaliani nao? Wal aqawil albatila, kwa nini hawazinduki wakaachana na hizi kauli batil, kauli mbaya? Wayastaghfiruna Allaha, na kwa nini wasimuombe Allah msamaha? Mimma nasabuhu ilaihi, kwa kile wanachomnasibisha nacho. Maana wanamnasibishia mambo ya ajabu ajabu, kama yeye na Mariamu wamepata mtoto, mlimshuhudia akachepuka, si matusi hayo? Mariamu anajulikana na nasabu yake na wazee wake, ndiyo kapata mtoto kimaajabu, lakini ni kwa uwezo wa Allah. Sasa je, kuna namna gani vipi mnayoifikiria nyinyi Allah kafanya na Mariamu wakapata mtoto wao Yesu? Si matusi hayo? Kwa nini hawaombi msamaha kwa maneno kama haya? Min ittihadi walhululi, wanamsifia Allah kama ana sifa za kuhamahama, kufanana fanana na vitu hivi, vitu ambavyo havistahiki kumsifia Allah wanamsifia navyo. Wallahu ghafurur rahim. Kwa nini wasimuombe msamaha Allah hali ya kuwa Allah anasamehe? Si uombe msamaha yaishe, uondoke hapa vizuri. Yani unakomaa tu uende na ujinga wako hivyo hivyo, we vipi? Allah anasamehe makosa. Wa qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Kwenye Suratu Zumar Allah amemwambia mtume atwambie, enyi waja wangu ambao mmepitiliza katika kufanya dhulma, mmezifanyia fujo nafsi zenu kwa kufanya maovu, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe kila aina ya dhambi, mauaji, ushirikina, lakini uwahi mapema hapa duniani. Hasa kwa nini hawaitumii hiyo fursa? Bado inawezekana, ndo kinachoulizwa. Allah anasamehe, kwa nini wasitumie hiyo fursa wakamwomba msamaha yakaisha? Ndiyo ushakosea, basi unakomaa mpaka ufe na makosa yako, wakati fursa ipo, dakika mbili tatu, madamu uhai, zitumie vizuri. Kwa nini hawafanyi hivyo? Hali ya kuwa wallahu ghafurur rahim, Allah anasamehe na ni mwenye rehema. Yaghfiru lahum, Allah anawasamehe viumbe wake kwa makosa wanayokosea. Wayarhamuhum, alafu Allah ni mwenye rehema, anawarehemu, anawatoa kwenye maafa, anawapeleka kwenye mafanikio, lakini hawataki. Intabu, ikiwa watatubia, lakini fursa ndio hiyo ishapewa, hawatubii. Kwa nini? Watubie, waombe msamaha, hayo waliokushakosea yasamehewe. Hawataki, wanakomaa tu na makosa yao mpaka wanakufa nayo. Qala al-Baidawi, amesema mwanawachuoni Baidawi, wa fi hadha al-istifhami, kwenye suala hili alilouliza Allah hapa, afala yatubun, kwenye suala hili taajibun min israrihim ala al-kufri, ni lugha inayomfanya mwenye akili ataajabu. Mtu kakosea, keshafahamishwa kosa lake, keshapewa njia ya kuweza kusawazisha, bado anang'ang'ania tu kuishi kwenye kosa. Ndo maana yake hilo swali. Hivi kwa nini hawa watu hawataki kutubia na wakajirekebisha kwa kuomba msamaha? Mpaka wanakufa vibaya, wanakwenda kubaya. Kwa hiyo mtu mwenye akili anashangaa, kwa binadamu aliyepewa akili timamu anafikia kiwango hichi. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun. Aya ifuatayo Allah anasema hakuwa Isa mwana wa Mariamu isipokuwa ni mtume tu miongoni mwa mitume wa Allah, katumwa kama walivyotumwa wengine. Mal masihu ibn Maryama, hakuwa huyu Masihi mwana wa Mariamu illa rasulun, isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi rusul, kabla yake wameshakuja mitume wengi tu walokuja kufanya kazi kama anayoifanya yeye. Mal masihu illa rasulun karrusulil khaliya, hakuwa huyu Masihi Isa mwana wa Maryam isipokuwa ni mtume kama mitume waliokuja kabla yake. Alladhina taqaddamuhu, ambao wamemtangulia, walikuja na kazi ya utume kabla yake yeye. Khassahu Allahu ta'ala bibadhi alayati albahira, Allah amempa specially Isa miujiza ya wazi wazi ya kuthibitisha utume wake. Kapewa miujiza kama ambavyo mitume kabla yake wengi wamepewa miujiza. Idhharan lisidqihi, miujiza aliyopewa aliyokuja nayo ni kudhihirisha ule utume wake, ukweli wa utume wake. Basi yote hayo aliyofanya Allah. Kazaliwa bila baba sahihi, mama yake ni Maryam binti Imrani sahihi. Allah kafanya hivyo kwa zama hizo kwa sababu maalum, ithibiti huyu kweli ni mtume katika mitume wa Allah. Kama khassa bi baadhi rusuli, kama alivyowapa specially maksusi baadhi ya mitume miujiza yao. Fa in ahya almauta ala yadihi, Isa alikuwa anafufua watu waliokufa na anaongea nao na watu wanasikia. Ni muujiza katika miujiza aliyopewa. Sasa kufanya hivyo si ushahidi wa kuwa yeye Mungu, kawezeshwa na huyo Mungu afanye hivi kwa hikma maalum. Faqad ahya al-asa fi yadi Musa, kama ni muujiza Allah ameihuisha fimbo iliyokuwa kavu, anatembelea siku nyingi, akaipa uhai ikawa nyoka. Je, na Musa naye Mungu, kwa sababu kaumba kwenye jiti akatoa nyoka? Allah ndo kafanya vile. Iwe ni muujiza usaidie ukweli wa yale anayoyasema mbele ya watu. Waja'alat hayatan tasa, fimbo ya mti mkavu aliokuwa nayo Musa, Allah kaijalia ni nyoka aliye hai anatembea. Wa huwa ajab, na hili ni jambo linalostaajabisha zaidi kuliko alilolifanya Isa. Wa in khuliqa min ghairi abin, kama kinashangaza kitendo cha kuzaliwa bila ya baba, faqad khuliqa Adamu min ghairi abin wala ummin. Mbona hawamwiti na Adam ni mwana wa Mungu? Kwa sababu yeye kaja hana baba hana mama, alistahiki zaidi yeye aambiwe ndo mtoto halali au halisi pekee wa Mungu. Wasema Isa ndo mwana pekee wa Mungu. Mungu ana mwana mmoja tu peke yake ni Isa. Kwa nini na Adam naye asiwe mwana wa Mungu? Binadamu kapewa akili, lakini hatumii akili yake vizuri mpaka anaangamia. Wa huwa aghrabu, na jambo hili la kuumbwa kwa Adam ni geni zaidi kuliko kuzaliwa mtoto bila ya baba kwa uwezo wa Allah. Kwa nini na Adam naye asiwe mtoto wa Mungu? Wa kullu dhalika, yote haya kwa ujumla wake, min jinabihi azza wa jalla, yanatokana kwenye upande wake, kwenye uwezo wake Allah mwenye nguvu na utukufu. Wa innama Musa wa Isa, hakika ya Musa na Isa, madhahiru shuunihi wa afalihi, miujiza aliyowapa viumbe wake hawa Musa na Isa ni vilivyo wazi zaidi, vitu vinavyoonyesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mengi keshayafanya. Saleh yeye katolewa ngamia kwenye jiwe, jiwe tangu lini likazaa? Kwenye jiwe watu wamelizoea, lipo miaka mingi, likazaa ngamia. Na ngamia katoka mtu mzima tayari ana mimba, kazaa mtoto wanamuona na wakawa wanakunywa maziwa yake. Ngamia kazaliwa kwenye jiwe. Haya, na huyu naye ngamia wa Mungu. Mungu kazaa ngamia, na hapo watasema watu hawapimi. Kwa hiyo hoja wanazozitumia kusema wanayoyasema si hoja sahihi. Ukweli upo, lakini wanaukataa, na mpaka kwenye vitabu vyao ukweli upo. Kwa hiyo malmasihu ibn Maryam illa rasulun, si chochote Isa mwana wa Maryam zaidi ya kuwa yeye ni mtume katika mitume wa Allah.
Qad khalat min qablihi rusulu, mbona kabla yake walishakuja mitume wengi tu. Kama ni miujiza, mbona na mitume wengine wamepewa miujiza. Wa ummuhu siddiqatun, na mama yake Isa ni mwanamke aliyenyooka, alikuwa ni mkweli kwenye imani na ibada. Mubalighatun fi sidqi, alikuwa na kiwango cha juu cha kusadikisha, alikuwa ni mtiifu kama alivyosifiwa kwenye suratu Tahrim, wa kanat minal qanitin, qunut ni taa endelevu. Alikuwa ni mwanamke kwenye mambo ya ibada, mtiifu mno kwa Mola wake. Alikuwa mama yake Isa kanyooka, akida yake ya sawa, mchapa ibada sana, na ikhlasi alikuwa nayo kwenye masala ya ibada kwa Mola wake. Lakini Isa na mama yake msiwaweke kwenye hisa za uungu. Kana yakulani taama, hawa ni viumbe wawili walikuwa wanakula chakula. Isa na mama yake, kana walikuwa wawili hawa, yakulani taama, wanakula chakula, wanapiga msosi kama kawaida. Sasa Mungu hali hawa walikuwa wanakula, yani annahu makhluqun, anamaanisha Allah huyu ni kiumbe kama viumbe wengine tu, anaishi kwa kutegemea chakula, anasikia njaa, anatafuta chakula, anakula, anasikia maumivu, na ndio maana alipokamatwa akataka kusulubiwa, kaomba msaada kwa Allah, ikiwezekana adhabu hii niepushie. Allah akamjibu, akamwepushia adhabu ile. Kana makhluq wa innama innahu makhluqun, hakika Isa ni makhluq, ni kiumbe, kasairi almakhluqin, kama viumbe wengine tu. Murakabun ala idhamin wa lahmin, mwili wake ni mwili wa binadamu wa kawaida, ana nyama, ana mifupa. Wa iraqin, ana mishipa, au uruqin, ana mishipa mwilini. Wa asabin, ana viungo. Wa fihi isharatun latifatun ila anna man yaakulu ta'ama la budda an yakuna fi hajatin ila ikhraji. Lugha aliyoitumia Allah ya kutumia neno moja tu, walikuwa wakila chakula, anasema shekhe, ni ishara ya kuonyesha kwamba anna man yaakulu ta'ama, kiumbe yoyote yule anayekula chakula, awe binadamu awe mnyama, la budda an yakuna fi hajatin ila ikhraji, hapana budi lazima atahitaji kutoa mabaki ya chakula hicho. Nafuga punda, farasi, ng'ombe, ngamia, kuku, naona wanavokula, halafu wanatoa haja yake wakati wote bana. Lakini binadamu yeye ana nidhamu, humuoni akitoa haja, kastiriwa, anajipanga. Lakini walikuwa wanakula chakula, na yale yanayomfika mwenye kula chakula wao yalikuwa yanawafika pia, wanakula na wanaenda haja. Waman yakun hadha haluhu, na yoyote ambaye hali yake ndo hii, ana udhaifu wa kusikia njaa akatafuta chakula, halafu chakula kikishameng'enywa atahitaji kutoa mabaki. Fakaifa yudal, itakuwa ni uadilifu gani mmefanya? Mutamlinganishaje kiumbe kama huyu? Au kaifa yutawahamu annahu ilahu, inakuja kujaje mutuhumu uungu kwa kiumbe mwenye sifa kama hizi? Anajisikia njaa, anakula chakula, alafu anahitaji kwenda haja, vipi mtamwita Mungu? Hamtumii akili. Unzur, aya inamalizia kwa kusema angalia we mwenye akili. Unzur, angalia na zingatia vizuri. Kaifa nubayinu lahumul ayati, namna tunavyowafafanulia aya. Yani tunaweka kila kitu wazi wazi kwa viumbe wenye akili. Unzur, angalia. Kaifa nubayinu lahum, vipi tunavyowabainishia, tunavyowachanganulia alayati, aya zetu. Taajibu min hali alladhina, hii ni lugha ya kustaajabisha. Unapaswa uwashangae au uishangae hali ya watu ambao yaddauna uluhiyatihi, wanadai uungu wa Isa.
Isa kama mwanadamu mwenye madhaifu yale yale ya kibinadamu, wanamdaia uungu, yani wamempaisha kupita kiasi. Huwa wa ummuhu, yeye na mama yake pia wamewaita miungu. Yani maana yake Allah anasema unzur, angalia weye mwenye akili yako sawa sawa. Kaifa nuwaddihu lahum, vipi tunavyowawekea wazi alayati albahira, aya zetu zilizonyooka zinazoelimisha, ala butlani ma'taqaduhu, zinabainisha ubatili wa itikadi wanayoitakidi. Si itikadi halali kusema huyu ndo Mungu mkuu na muokozi wetu. Atakuokoa vipi? We huna akili. Njia ya uokovu ipo, huitaki, unaenda kujizonga. Angalia tunavyowafafanulia aya, thumma nzur, halafu uangalie pia anna yufakun, vipi wanaendelea kupotoshwa. Aya ziko wazi zinaeleweka, lakini bado wanapotoshwa tu, wanang'ang'ania kitu feki, kitu halisi wanakiacha kama kilivyo, hawakioni. Kaifa yusrafuna, vipi wanavyopotoshwa, wanavyogeuzwa, anistimai lhaqi, wasisikilize ukweli au wasisikilize haki, wataamulihi, na kuizingatia, baada hadha albayani, baada ya ufafanuzi wote tuliofafanua huu, maa annahu awdahu min ash-shamsi fi rabi'ati nahari. Hoja tulizozitoa hapa za kumsimulia kiumbe huyu ziko wazi kama jua la mchana. Huhitaji kuuliza sasa hivi mchana au usiku, madam jua lipo, we unajua tu typically huu mchana. Kwa hiyo na hoja zilizofafanuliwa kuhusu Isa, mtu yeyote mwenye akili salama anafahamu Isa ni nani, lakini bado angalia walivyokuwa makundi kwa makundi, wanaendelea kupotoshwa. Ukweli upo, hawaufahamu. Qul, sema ewe Mtume, anaambiwa sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema uwaulize hawa watu, ataabuduna min duni llahi, hivyo nyinyi na akili zenu munaabudia kisichokuwa Mola muumba, munaabudia kisichokuwa Allah, ma la yamliku lakum darran wala nafa, munaabudia vitu badala ya kumwabudia Mola wa kweli, munaabudia vitu ambavyo havimiliki kwenu madhara wala manufaa. Yani kwa mwenye kuabudu sanamu kwa mfano, au anayemwabudu huyo Yesu, au anayemwabudu sharifu, tena akaenda muomba wakati kesha kufa kaburini, anaenda kupeleka maombi yake kwa sharifu pale, halafu mwenyewe anaamini sharifu ananisikia, halafu yeye ndo ananiombea kwa Mungu. Yani mwenyewe direct kumuomba Mungu wake anaona kama kuna vikwazo, haiwezekani, lazima atafute sababu hivi, nikaombe hapa halafu hapa ndo paniombee nipate. Wewe unajidhalilisha kiasi gani hivi? Kwa hiyo waambie watu, ataabuduna, hivyo nyinyi munaabudia min dunillahi, kisichokuwa Allah, yani yule anayestahiki kuabudiwa hamumuabudii, mnakwenda kuabudia vitu vingine, ma la yamliku lakum, vitu ambavyo havimiliki kwenu dharran wala nafa, havimiliki dhara wala havimiliki manufaa. Kumiliki dhara ni kupi? Ukipatwa na madhara wewe, hicho unachokwenda kukiomba, unachokwenda kukiabudu hakiwezi kukuondolea hilo dhara, lakini bado unang'ang'ania tu kwenda kuomba. Kama unataka manufaa, hayo manufaa unayoyataka ukenda kuomba, hapo unapokwenda kuomba hapana uwezo wa kukuletea manufaa hayo. Mtu anaenda kuomba mtoto mzimni, anaenda tu kujitisha mwenyewe kwenye mawe mawe huko mapangoni, ambia hapa ukiomba kitu kinakuwa. Anaamini yupo pale wa kumjibu maombi yake. Mtoto ni kazi ya uumbaji na muumba ni mmoja tu. Kwa nini usimkabili muumba, upite njia za panya hizi chochoroni ukaombe kitu mahala pasipopatikanwa hicho kitu, wakati panapopatikana hicho kitu papo hupataki. Unataka jambo la manufaa zuri, lakini unaenda kuomba mahala sipo, na ushapatwa na tatizo dhara kubwa, lakini unaenda kutaka msaada uondolewe mahala hapana uwezo wa kukuondolea. Pale panapostahiki hupafahamu.
We una akili timamu? Kwa hiyo Mtume anaambiwa atuambie, qul, sema ewe Mtume, ataabuduna min duni llahi, hivyo nyinyi watu munaabudia badala ya Allah, ma la yamliku lakum dharra, munaabudia vitu ambavyo havimiliki madhara kwenu. Kama mmedhurika haviwezi kukuondolea hayo madhara. Wala nafaa, au kama kuna manufaa mnayatafuta mnakwenda kuyaomba mahala ambapo hapana uwezo wa kukupatieni hayo manufaa. Yani qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, atuwajihuna ibadatikum ila man, munapeleka ibada zenu kumuabudia yule ambaye la yaqdiru lakum ala naf'i, hana uwezo wa kukunufaisheni. Mnamuomba, mnamuabudu ambaye uwezo wa kukunufaisheni, uwezo wa kukupatieni manufaa hana, wadhur, wala uwezo wa kukuondoleeni madhara hana. Hivi nyinyi mna akili sawa sawa? Wallahu, ilhali ya kuwa Allah huwa samiul alim, ndo mwenye uwezo wa hayo na anakusikieni na anajua haya mnayoyafanya. Mnakwenda kuabudu mahala pasipostahiki, wakati anayestahiki kuabudiwa anakusikieni na anakuoneni. Yani mnamuacha mwenye kazi yake na anakuoneni mnapokwenda kuitaka hiyo kazi mahala pasipostahiki. Mnajipenda kweli? Akili zenu ziko sawasawa? Yani Allahu samiu liaqwalikum, maneno yenu mnayoyasema mizimuni, mapangoni na kwengineko, Allah anayasikia yote na anajua haya yanastahiki yaletwe kwangu, siletewi, yanapelekwa kwa hala ambako mimi nachukia. Alalimu biahwalikum, Allah anajua hali zenu. Kama una madhara, Allah anakujua madhara yako. Basi hata kunong'ona naye unashindwa, ukamuomba akuondolee madhara. Kama una shida, una haja, Allah anajua shida yako na haja yako, unashindwa kunong'ona naye akakupatia unachokihitaji, na yeye ndo mwenye uwezo wa hilo. Anakusikia Allah uko unakokwenda kuongea yako, na anakuona na anakujua kwenye unayoyafanya. Kwa nini unamdharau anayestahiki, halafu unapeleka ile heshima yake mahala ambapo yeye anachukia? Hapastahiki kupeleka hiyo heshima. Watadhammanat al-aya, aya hii inadhamini, inakusudia, ina malengo al-inkaru alaihim, ya kuwakataza kitu wanachokifanya hakiridhishi, hakipendezi, kibaya. Kwa nini usimwabudu anayestahiki kuabudiwa, ukaabudu pango, mzimu, jini, binadamu mwenzio, maiti? Kwa nini ufanye hivyo? Hujamfahamu vile muumba wako na huzijui haki zake kwako, mpaka sasa hujafahamu. Maana yake ni katazo. Aya hiyo ni katazo. Anaulizwa Mtume au anatumwa atufikishie. Kul, sema ewe Muhammad, waambie watu, ataabuduna min duni llahi, kwa nini mnaabudia visivyokuwa Allah? Tena mnavyoviabudia ma ni vitu ambavyo la yamliku lakum darran wala nafaa, havimiliki kwenu madhara wala manufaa. Wakati mnapoviabudu hivyo, wallahu huwa samiul alim, Allah anayestahiki kufanyiwa hivyo yupo, anasikia mnayosema na anajua mnayoyafanya. Kwa nini mvunje heshima ya Mola wenu aliyekuumbeni kizani matumboni kwa mama zenu, hammiliki chochote? Tena ulipokuwa unatengenezwa tumboni, hajaja baba wala mama kuongeza mshipa wa hisia, wa fahamu, wa nini, wa jicho, wa sikio. Sana mama alikuwa analia maumivu tu na anakula udongo. Ah, leo kanipiga mtundu, basi hajui kinachofanyika. Aliyekuvumbua huko ukashafika hapa humjui tena, unakwenda kutambua vitu ambavyo umevikuta. Huo unakuwa ni ujinga. Wallahu huwa samiul alim, mnafanya ujinga hali ya kuwa Allah anasikia na anajua. Samiu liaqwalikum alalimu biahwalikum, Anasikia maneno yenu na anajua hali zenu mulizo nazo. Watadhammanat al-aya, aya hii inadhamini au inakusudia al-inkaru alaihim, ni makatazo, wanakatazwa watu wasifanye hivyo. Haithu abadu man huwa muttasifun bilajizi, watu wanakwenda kumwabudu yule ambaye sifa zake ni kushindwa, sifa zake ni kutokuweza. Anakwenda kuabudiwa ambaye hawezi lolote. An daf'i dharrin, hawezi kuondosha madhara, au jalbi naf'in, au kuleta manufaa. Popote utapokwenda, kwa jini, kwa binadamu, hawezi kukupatia manufaa wala hawezi kukuondolea madhara. Kwa leo inshallah tufikie hapo, tutakuja kuendelea na aya ifuatayo kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Laqad kafara alladhina qalu, kwa hakika wamekufuru, hawajapatia wale wanaosema inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, hakika ya Allah ndo huyu Masihi mwana wa Maryam. Kwa hiyo unayemwabudu Allah utalinganiwa utoke kumwabudu Allah. Kama unataka salama, unataka uokovu, umwabudu Yesu. Na wewe una akili yako timamu. Kuna watu wanasema Allah ndo huyu Isa mwana wa Maryam, kwa hiyo Yesu ndo Allah. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa umwabudu Yesu, ndo muokozi. Waqala almasihu, hali ya kuwa huyo Masihi Isa mwenyewe kasema, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, ubudu llaha rabbi wa rabbakum, muabudieni Allah ndo bwana wangu na bwana wenu, ndiye anastahiki kuabudiwa. Innahu man yushrik billahi, hakika ya yoyote anayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljannata, mtu huyo Allah keshamuharamishia pepo. Katika ulimwengu ujao haendi peponi, na kama haendi peponi, wa ma'wahu naru, mafikio yake yatakuwa ni motoni. Wa ma lidhalimina min ansar, na watakaoondoka duniani wamedhulumu nafsi zao, baada ya kuondoka hapa huko wanakokwenda hawatowapata wa kuwanusuru. Ukishaambiwa unaenda motoni, humpati wa kuja kukutetea akakusalimisha na adhabu hiyo. Laqad kafara alladhina qalu, wamekufuru wale wanaosema inna Allaha thalithu thalathatin, Allah ni moja kati ya nafsi tatu za uungu. Wenye itikadi ya utatu wamekufuru. Wama min ilahin illa ilahun wahidun, hakuna yoyote yule anayestahiki kuwa ni Mungu ila Mungu ni mmoja tu, hapana Mungu mwingine zaidi ya huyo. La ilaha illa hu. Wa in lam yantahu amma yaqulun, kama hawatakoma na maneno yao haya wanayoyasema, wasipoyaacha haya, la yamassanna alladhina kafaru minhum, itawapata wale wanaokataa ujumbe huu katika wao adhabun alimun, adhabu inayouma. Ujumbe ndo message ishafika hii. Wakiikataa hii, wakiondoka na matatizo yao, watapatwa na adhabu inayouma. Afala yatubuna ila Allahi, kwa nini wasitubie kwa Allah? Wayastaghfirunahu, kwa nini wasimuombe msamaha? Kukosea ndiyo washakosea, kwa nini wasijirekebishe? Basi watubu, waachane na makosa haya, halafu waombe msamaha, waendeleze kufanya mema. Wallahu ghafurur rahim, na Allah hana shida na hilo kwamba umekosea uko nyuma. Tubu kwa kuacha hayo makosa, omba msamaha kwa kilichofanyika, halafu endelea kufanya vyema. Allah anasamehe, unaondoka vizuri, huna uhasama naye. Kwa nini usitubie? Na Allah anakubali toba, anakubali kusamehe. Mal masihu ibn Maryama illa rasul, hakuwa Masihi mwana wa Maryam isipokuwa ni mtume tu. Qad khalat min qablihi rusul, na kabla yake wameshakuja mitume wengi. Wa ummuhu siddiqatun, na mama yake alikuwa amenyooka sawa sawa kwenye akida na ibada, ni mtu wa kheri. Kana yakulani taama, Hawa walikuwa ni viumbe wanaokula chakula. Unzur kaifa nubayinu lahumul ayati, angalia tunavyowafafanulia aya. Yani hakuna kisichoeleweka hapo, aya ziko wazi kabisa. Thumma nzur, halafu angalia, anna yufakun, vipi wanaendelea kupotoshwa. Haki iko huku hawaitaki, bado wanang'ang'ania batili tu. Qul, sema ewe Mtume, ataabuduna min duni llahi, hivyo nyinyi mnaabudia kisichokuwa Allah. Ma, mnaabudia vitu ambavyo la yamliku lakum darran wala nafaa, hakimiliki kwenu madhara wala manufaa, hakiwezi kuwaondolea madhara wala hakiwezi kuwapatia manufaa, hicho mnachokiabudia mkimwacha Allah. Wallahu huwa samiul alim, hali ya kuwa Allah yupo ndiye aliyewaumba, anasikia msemayo na anajua mfanyayo. Wallahu a'lamu ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.